Uchunguzi rasmi kuhusiana na chanzo cha ajali iliyowapokonya taifa hili wazalendo sita, akiwemo marehemu waziri wa usalama na naibu wake mnamo tarehe 10 mwezi Juni, sasa umeanza rasmi. Hii ni baada ya tume ya watu 13 iliyotwikwa jukumu la kuchunguza chanzo halisi cha ajali hiyo kujitosa uwanjani. Kibarua chake cha kwanza kikiwa kuyaondoa mabaki haya ya ndege kutoka eneo la mkasa, eneo ambalo limekuwa chini ya ulinzi mkali kwa takriban wiki 3 hivi.
There are certain components which need some further testing done, which will be done some in USA, some in France.
Nahodha wa kikosi hiki, jaji wa mahakama ya rufaa Kalpana Rawal, akisisitiza kuwa tume yake itahakikisha kuwa ukweli kamili unafichuliwa, kwani hata wataalamu masuala ya bomu hawakuachwa nyuma hii leo.
They will give us some report in case there is anything, so that it will be important for our inquiry.
Mabaki haya sasa yatahifadhiwa kwenye eneo la idara ya polisi katika uwanja wa ndege wa Wilson, huku vikao maalum kuhusiana na uchunguzi huo vikitarajiwa kuanza hivi karibuni. Kuondolewa kwa mabaki haya ni mwanzo wa safari, safari ya kutanzua yaliyosababisha ajali hii ya ndege, huku macho yote yakiangaziwa tume hii kwa mfano kwa tume zote ambazo zimewahi kuundwa humu nchini. Helen Kimaru, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Ngong.